Filamu inafunguka na pambano la ngumi kati ya Tiger na Daki. Mashabiki walikuwa ni wengi kishenzian. Asilimia kubwa ya mashabiki walikuwa wanamshabikia Tiger. Tiger ni mwanamasumbwi chipukizi ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Kwenye pambano hili alifanya vizuri mno, akamwangusha bwana Daki. Hakuweza kusimama tena isee. Mchizi akawa ameshinda pambano lake, vitu ka hizo mtu wangu. Filamu inaitwa Man of the Year, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyu mchizi hapa anaitwa Desola, ni tajiri mkubwa sana Nigeria. Hapa yupo na mpenzi wake anaitwa Hadiza. Mchizi anampenda sana Hadiza isee, kwa hiyo anatarajia kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake hivi karibuni. Upande wa pili, baada ya pambano kuisha, kuna tajiri mmoja akaja kumfuata Tiger. Huyu anaitwa Elvis, amevutiwa sana na uwezo wa Tiger, kwa hiyo amekuja kuomba kama vipi amsaini kwenye kampuni yake kuelekea michuano ijayo ya Man of the Year Boxing. Mzee akasema atamfanya awe mtu mkubwa sana Afrika. Unategemea kupata nini hapo? Tutaangalia makubaliano, japo nitapata pia asilimia zangu. Mzee akasema atapambana kuhakikisha anafanya vizuri na atampa kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya maandalizi ya pambano lijalo. Tiger akakubali kulifikiria hilo swala. Mzee akawa amesepa. Tiger zamani alikataliwa na babake mzazi, tena kwa maneno ya kejeli vibaya mno, akawa amemfukuza na nyumbani. Hiki kitu kimekuwa kikitesa sana akili ya Tiger. Sasa kwa mara ya kwanza mzee akamleta Tiger nyumbani kwake. Alikuwa pamoja na meneja wake KD. Wakati wanaongea hapa, akapita mwanaye Hadza. Hadiza alipomwona Tiger tu, wakakumbuka kuna siku Hadza alishikwa mkono kwa nguvu na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa anataka namba kwa lazima. Hadiza akamwosha ya makagali. Mchizi akamaindi kinoma yani, ila anataka kumpiga. Tiger akaingilia lile vagi. Mchizi akasema una bahati huyu mtu namjua yuko hapa. Una bahati sana wewe. Mchizi akawa amesepa. Tiger akasema ilikuwa nzuri sana hiyo. Hadiza kupende kikitu. Siku nyingine ushukuru. Siku nyingine ishukuru. Jifunze kujali mambo yako wewe. Nijali mambo yangu? Ndiyo, nilikuwa naenda kumpiga yule mtu kama sio wewe kuingilia. Mchizi akacheka kishenzi yani. Unajisikiaje kuzuia ngumi? Bibi akawa amesepa. Hana shukurani kabisa huyu. Wakakumbukana sasa hapa. Mzee akasema huyu ni mwanaye anaitwa Hadiza, anampenda sana na anapenda pia kufanya mazoezi. Mzee akamtambulisha Hadiza kwa Tiger na KD, lakini Hadiza akamkaribisha KD peke yake, akaachana na Tiger. Tiger akauliza, ulisema unataka tuongee? Ndiyo, wakati wa chakula. Mzee akataka chakula kiandaliwe hapa. Wakati wa chakula, mzee akasema kuwa Tiger ana kipaji kikubwa sana, amepambana kwa miaka mingi mno. Nimefurahi ni wetu sasa hivi. Asante sana kwa kumchagua mume wangu. Asante pia, nimefurahi sana kufanya naye kazi. Naamini hata niangusha. Mzee anachokitaka kwa Tiger ni kuwa ashinde pambano lake la Man of the Year, mengine amwachie yeye, ataendelea kupambana nayo. Mzee akamwambia Hadza kuwa Tiger ni mtu maarufu sana. Najua una maswali mengi sana. Siwapendi watu maarufu. Hata mimi ningesema kitu kile kile kuhusu wasichana wazuri. Wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Watu maarufu wanasifiwa kupita kiasi kwa sababu wana kitu cha kusifiwa. Wanawake wazuri hawana hicho kitu zaidi ya muonekano wao tu. Unaongea na mimi hivyo? Mzee akaingilia ili vagi, maana wanakoelekea hawa sio kuzuri. Sasa Tiger ana tatizo la kutokupata usingizi na hataki kwenda kumuona daktari tena, licha ya meneja wake kumshawishi sana, lakini mchizi hataki kabisa. Yaani mwana hawezi kulala usingizi hadi atumie dawa za usingizi, kitu ambacho meneja wake hakipendi kabisa. Anatamani mchizi apone, lakini mwana hataki kwenda hospitali. Wakati wakiwa mazoezini, akaja Hadza hapa akasalimiana na KD pale na nini, akaachana na Tiger. Mwisho akamuuliza, una kitu cha kusema? Oh, umeniona? Nilikuwa sionekani eh? Ndiyo, nimekuona Tiger. Habari? Hi Hadza, asante sana kwa kuniona. Umeongeza miaka 10 kwangu. Mabishano yakaanza tena hapa. KD hakupenda kabisa hiki kitu. Mwisho Hadza akawa amesepa tu. Sasa Bisola huwa anamfokea sana mpenzi wake ajali kama kuna watu au vipi. Mchizi akasema yeye ni mwanaume wake na atamwambia muda wote ule anaotaka. Kwa hiyo sehemu yote atakayokosea lazima amfokee, amnyooshe, ndo anachokitaka hicho. Hadza akaanza kubishana na Bisola. Mchizi akashuka kwenye gari akaenda kumshusha bibie. Kisha mwamba akaondoa ndinga hapa. Hapendi dharau kabisa isee. Sasa mamake Hadza alilalamika kishenzi alipopata hizi taarifa, lakini Hadza muda wote anamtetea tu mchizi. Unamtetea wakati anakufokea mbele za watu? Hauoni ana matatizo huyo? Tulia mama, hajui namna ya kuzuia hasira zake tu, lakini mtu mzuri sana. Mama kahisi pengine anaendelea kubaki na mchizi kwa sababu ya pesa zake tu. Sasa Hadza alikimbiwa na mwanaume wake siku ya ndoa kanisani, na mtu ambaye alikuwa karibu naye siku hiyo alikuwa ni Bisola. Kwa hiyo kuanzia hapo Hadza akampenda Bisola kupitiliza. Hawezi kuachana na Bisola kwa sababu anampenda sana. Kwa hiyo chochote ambacho Bisola atakifanya yeye yuko radhi kuvumilia. Kumekucha asubuhi, Tiger yuko na nyama kitandani. Kutokana na kazi ya jana aliyoifanya, nyama ikaomba iolewe kabisa na mchizi. Mchizi akashangaa kinoma, mbona mapema sana hii? Nyama ikawa inawaza watoto ambao watawazana nini. Mchizi naye anasupport tu hapa ili amalize kuongea. Sasa Hadza leo amekuja kufanya mazoezi hapa gym, lakini alivyokuwa anapiga hii punching bag utacheka mazee. Wakati huo KD alikuwa anaongea na Tiger. Baada ya muda KD akapokea simu, akaenda pembeni kidogo kuongea. Tiger aliona ambavyo Hadza anafanya, ikabidi amfuate ili azungumze naye. Unahitaji msaada? Hapana.
Una uhakika? Ndiyo. Mchizi akacheka kishenzi anavyoipiga hii punching bag. Unacheka nini sasa? Unaonekana mjinga unavyoipiga hiyo punching bag. Sijawahi kuona. Sihitaji msaada wako, nenda kampe mzee au yeyote anayehitaji huko. Tiger akasema ameliangalia jina lake, linamaanisha mtu mwenye heshima sana. Mzee anajua wewe ni bondia bora ujaye Afrika, ila upo hapo unapoteza muda tu. Mchizi akaona tatuu kwenye shingo ya Hadza. Usiniambie tatuu sio nzuri, sijali chochote mimi, nimeipenda kweli. Ndiyo, mzee haipendi, lakini hata hivyo na mimi nina tatuu kama yako. Hadza akashangaa kinoma, yani ina maana gani kwako? Nguvu, na inanikumbusha napaswa kumrudia Mungu wangu. Sawa, na kwangu pia. Uliipata lini hiyo? Nilipogombana na baba yangu mkorofi. Mimi nilipata ex wangu aliponiacha kanisani. Hizo namba zina maana gani? Oktoba 19 ni birthday yangu. Mchizi naye akasema alizaliwa tarehe hiyo hiyo, ni kama wanashare vitu hawa. Mwisho Hadza akaamua aondoke tu, hakutaka hata kumpa namba mchizi aisee. Bisola akaja kulalamika kwa mzee, akasema anataka mwanamke anayemsikiliza. Mzee akasema amempa ruhusa mbadilisha anavyotaka yeye. Pale pale Hadza akafika. Ulikuwa wapi? Mchumba wako alikuwa anakusubiri hapa. Hadza akasema alimshusha kwenye gari. Ulikuwa unabishana na mimi sipendi kubishana, hilo unalijua si ndio? Ndio nishushe sasa. Mwisho mchizi akaomba msamaha hapa na nini. Hadza kwa sababu anampenda mchizi akawa amemsamehe bana. Vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa huyu mchizi amewekeza pesa nyingi sana kwenye kampuni ya mzee, ndio maana mzee anamtetea sana mchizi hata akikosea aisee. Mida fulani hivyo wakati wanakula, Hadza akataka mimine kinywaji. Mchizi akakataa. Anasema sio sawa kwa mwanamke kunywa mbele ya wanaume. Mzee naye akasapoti. Mpenzi wako anajua zaidi. Hiki kitu hakukipenda kabisa Tiger, hata mama pia hakukipenda. Mchizi akauliza, kwa hiyo ndo nawekeza pesa zangu kwako? Unamaanisha unaenda kufaidika na mimi, si ndio? Hakikisha unashinda hilo pambano. Nitashinda, fanya kazi yako. Bisola na dharau kishenzi yani. Sasa Tiger naye dharau zimejaa aisee. Hadza ikabidi aende bafuni kwanza. Wakati anatoka bafuni akakutana na Tiger. Kwa nini anakuwa hivyo? Haukupaswa kuwa hapa. Mwanamke hapaswi kufanyiwa hivyo. Ni mchumba wangu. Unataka kuolewa na yule mtu? Ndiyo, sio mtu mbaya. Tiger hamuoni kabisa kama Bisola ni mtu sahihi kwa Hadza. Mchizi akahisi pengine yuko naye kwa sababu ya pesa tu na sio upendo. Kwa sababu wanaume wote ni sawa. Nimechagua shetani na mudu na kuonea huruma. Hebu nionyeshe mwanaume mmoja ambaye hamtesi mwanamke wala hamsaliti. Hata baba yangu tu anamsaliti mama. Bora Bisola afanyi hivyo. Usiku mzima Hadza akawa anakumbuka maneno ya Tiger tu. Huku mchizi napo hawezi kulala bila kutumia dawa. Muda huo naye anakumbuka maneno ya Hadza aisee. Noma sana mtu wangu. Asubuhi Tiger akaamkia mazoezi ya nguvu. Mara akaja Hadza hapa anataka wapigane na Tiger. Mchizi akagoma, hataki kabisa kupigana na mwanamke. Fikiria mimi ni mwanaume, tupigane. Tiger akamshika. Akahisi kuna tatizo linamsumbua Hadza, akasema hakuna, naomba nikujue. Hapana, nina mwanaume wangu, nampenda na nataka nioe. Najua haumpendi yule mchizi. Sijui sababu inayokufanya uwe naye, lakini sio upendo. Mchizi akala ngumi hapa. Usiongee tena hivyo kuhusu mwanaume wangu, nampenda. Mchizi akamshika kwa nguvu akamwondoa hapa. Sasa leo akakutana tena, mchizi akamzuia getini na nini. Mwisho akaomba samahani kuhusu jana, sikupaswa kufanya vile. Kwa nini unaomba msamaha? Wanaume wanachukua wanachokitaka kwa nguvu, lakini sio sawa. Wanawake wanapaswa kusikilizwa pia. Mzee wangu haelewi hilo, wala Bisola haelewi. Sasa kwa nini upo na yule mchizi? Kwa sababu ananijali. Najua kuna wakati anapata hasira, lakini mtu mzuri sana. Wanaume kama wala hawabadiliki. Siku moja atakupiga yule. Hadza akaomba urafiki na mchizi hapa. Mchizi hakuamini kabisa kama Hadza akamwomba urafiki aisee. Sikutegemea kabisa, maana hukuwahi kunipenda. Bado sikupendi. Kwa nini? Ex wangu alikuwa mwigizaji. Tiger ndo akajua sasa, kumbe ndiyo maana anachukia watu maarufu eh. Tiger kaomba namba kwa mara nyingine. Hadza leo akatoa aisee. Mchizi akamsave jina la besti. Vitu kaa hizo mtu wangu. Usiku huo huo watu wakaanza kupiga story aisee. Mchizi hakutaka kusubiri sana aisee. Mara mwanaume wake akapiga simu huku. Ikabidi amkatie Tiger kwanza ili azungumze na mwanaume wake. Tiger akawa anamfundisha namna ya kupigana Hadza hapa na nini. Urafiki wao unazidi kuongezeka hapa. Baadaye wakaja nyumbani kwa Tiger. Mchizi alikuwa mwema sana kwa Hadza aisee. Tiger akasema anapenda sana boxing. Hadza akasema anafanya kwa sababu ya ulinzi wake tu binafsi. Anakupiga. Mwanaume wangu haiko hivyo, mpe muda tu. Nimemjua mwaka sasa, hajawahi kunyanyua mkono wake kabisa. Wewe ni mwanamke mzuri sana Hadza. Natamani ningekutana na wewe kabla aisee. Ungefanya nini? Ningekujali kama mtoto, pengine ningekuvisha pete na ningetumia muda wangu wote kuwa na wewe. Sikumbuki mara ya mwisho nimejisikia vizuri hivi lini. Hadza akasema mchizi ana maneno mazuri sana. Ana uhakika kabisa wanawake wanajigonga sana hapa. Mchizi akasema hakuna wanawake. Kwa nini? Wewe ni handsome, una kila kitu. Sina haraka, nasubiri mwanamke sahihi. Mwanamke sahihi ni yupi sasa? Mchizi akamwangalia tu Hadza hapa. Mwisho mchizi akasema naenda kupika. Hadza akasema jiko sio kwa ajili ya wanaume, ni kwa ajili ya wanawake. Tiger akashangaa kinoma yani. Ulitaka nikupikie? Hapana, sijui nini niseme. Wewe sio mwanaume wangu, siwezi kukupikia aisee. Mchizi akaenda jikoni kupika. Hadza akashangaa kinoma, mchizi anapika, maana hajawahi kuona mwanaume anapika aisee.
Baada ya muda msosi ukawa tayari. Hadza akaja jikoni hapa. Tiger akasema ukikionja ukakipenda utanikisi. Unaota wewe? Bora unizuie tu kabla sijakudhalilisha hapa. Hadza alipokionja hiki chakula kilikuwa ni kitamu vibaya mno. Hakuamini kama mchizi ndo akapika ise. Sasa usingizi ukagoma kabisa kwa Hadza. Muda wote akawa anamwaza Tiger tu. Hali ya upendo imeanza kumtesa sana bibie. Wakati anafanya mazoezi, sauti ya Tiger ikawa inamjia kichwani. Hata honi ya gari akawa hasikii kabisa. Alikuwa ni Bisola. Akamtaka ingie kwenye gari na nini, mchizi alikuwa anafoka tu. Bisola alikuwa analalamika kwa sababu kampigia simu lakini hampati. Hadza akasema hayupo sawa. Mchizi akasema mafundisho ya ndoa yataanza Alhamisi hii. Kwa hiyo Hadza lazima avunje ratiba zake zote waende huko. Mchizi akasema hawezi kumfuata kwa sababu na gari yake. Watakutana huko huko. Mambo ya kubembeleza kwa mchizi hayapo kabisa. Tiger leo amelala usingizi mzito sana bila kutumia dawa, hadi akaamshwa na simu ya meneja hapa, na asingekuwa meneja wake asingeamka hadi hivi sasa. Meneja akashangaa mchizi amelala bila kutumia dawa tena mara mbili mfululizo. Kuna kitu ulikunywa labda? Hapana. Na bado ukalala usingizi vizuri tu? Ndiyo, kama usingenipigia bado ningekuwa nimelala. Jana nilipofika gym ukaniambia kuwa kuna mtu ulikuwa naye. Ndiyo, nilikuwa na Hadza. Yule uliye hapa kuwa huwezi kuwa rafiki yake? Ndiyo, ni mtu poa sana. Kwa hiyo alikuwa hapa? Ndiyo, jana na juzi, na maanisha siku mbili. Kwa hiyo siku mbili ambazo ulilala vizuri alikuwa hapa. Sio unavyofikiria mzee, hakulala hapa. Hata hivyo na mwanaume wake. Hadza na Tiger wakaendelea kufanya mazoezi pamoja na stori nyingi sana zikapigwa mtu wangu. Muda huo mvua na kibaridi vilikuwa vinapiga vibaya mno. Ikabidi mchizi ampe sweta lake avae, kisha mazoezi yakaendelea hapa mtu wangu. Wakiwa wanaangalia movie, mchizi akapitiwa na usingizi tena. Ila anataka amshtue, KD akamtaka asimwamshe hapa kwa sababu mchizi kupata usingizi ni nadra sana. Mwisho akamlaza vizuri mchizi na nini. Dawa ya usingizi ya Tiger ni Hadza ise. Si mmeona eh? Leo Bisola anataka Hadza afute namba zote ambazo zipo kwenye simu yake, kitu ambacho Hadza hakipendi kabisa. Bisola akasema anataka zingatie zaidi ndoa, hakuna mitandao ya kijamii isipokuwa WhatsApp peke yake. Unataka niache kila kitu kwa ajili yako? Mimi ndo mwanaume kwenye haya mahusiano, kwa hiyo unapaswa unisikilize mimi. Hadza akagoma, hawezi kufanya hivyo kisa mchizi. Bisola akamwasha kofi, alimpiga kama anapigana na mwanaume vile. Inasikitisha sana hii. Upande wa pili ku Tiger anampigia sana simu Hadza hampati. Mama alishangaa kinoma kuona mwanae kapigwa hivi, akamtaka achane na haya mahusiano, lakini mzee akakataa, akasema ataongea naye tu na atamaliza kila kitu. Ni mama peke yake ndo alikuwa anaona haya mahusiano hayana maana tena. Baba na Hadza wao wanaona ni sawa tu. Mama akasema kama kuna chochote kitakachompata mwanae, mzee atakuwa amehusika kwa 100%. Kisha akawa amesepa. Mzee, nahisi nahitaji kuvunja huu uhusiano. Mama yuko sahihi, hatujafika huko mwanangu, nitaongea naye. Mzee amenipiga, naweza kuvumilia yote kwa mwanaume, lakini sio kipigo. Huu sio wakati sahihi wa kuachana mwanangu. Hajatoa pesa kwenye ule mradi. Mzee anawaza pesa kuliko uzima wa mwanaye aisee. Huku Tiger kampigia kinoma Hadza, lakini hapokei simu. Ikabidi amwachie ujumbe wa sauti sasa. Pale pale Hadza akaingia aisee. Mchizi akashangaa kinoma kumuona hivi. Uko sawa? Ndiyo, nimeona simu zako nyingi, nilikuwa busy sikuweza kupokea. Mchizi akajua hayuko sawa huyu. Alipomshika mkono akalia. Hadza akasema alipata ajali. Mchizi akajua kuwa itakuwa ni Bisola ndo kampiga bibie. Hili ni kosa kwa mchizi. Yaani unampiga Hadza na Tiger yupo, umekosea sana. Tiger akamfuata Bisola nyumbani kwake aisee. Alipofika tu akampa moja ya taya kama anapigana na bondia mwenzake hivi. Tiger alimpiga ngumi nyingi kidogo amuue mchizi. Hadza aliposema nampenda tu Tiger, ndo mchizi akaacha kupiga. Nakupenda sana Tiger, hakuna aliyewahi kunilinda hivi, sio baba yangu wala Bisola. Umenipambania leo, unanilinda. Hakuna mtu ambaye amenifanya nijisikie hivi kabla. Wewe ni mzuri, ni mtu poa sana, unanijali vizuri mno. Tiger, unanijali kama malkia. Umenionyesha maisha tofauti kabisa ambayo sijayazoea. Unavyonitazama, unanifanya nikusogelee zaidi Tiger. Nakupenda sana, unanifanya nijisikie vizuri kila mara. Sikujua kama nakupenda hivi hadi nilipofika leo. Sitaki ni kuona unaingia kwenye matatizo, nataka kubaki na mimi Tiger. Da, mapenzi yanatengenezwa na vitu vichache sana isee, lakini kikubwa zaidi ni kujali. Hakikisha unamjali mwanamke ambaye unampenda, atazidi kukupenda zaidi. Tiger akasema alipokuwa mdogo wazazi wake walikuwa wanapigana kila siku, wote walikuwa ni walevi. Baba yake alikuwa anakunywa siku nzima huko baa, mama yeye alikuwa ananywa nyumbani tu, alikuwa anakunywa hadi anazimia sebleni. Baba akirudi wanaanza kupigana, wakati mwingine wananipiga na mimi kabisa. Walikuwa wanakupiga? Ndiyo. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mama alipofariki kwa ugonjwa wa figo. Baba akahamishia hasira zote kwangu, akanilaumu kwa kifo cha mama, aliniita majina mabaya yote ambayo unayajua, akawa ananipiga kila mara. Nilikuwa mdogo sana kipindi hicho, nilichofikiri ni namna ya kujilinda mwenyewe tu. Nikagundua mchezo wa ngumi ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya. Nilikimbia nyumbani nikiwa na miaka 10. Baba yako yuko wapi sasa hivi? Amefariki miaka kadhaa nyuma. Pole sana. Kwenye maisha yangu yote nilifikiri mwanamke hawezi kukataa. Ex wangu aliitumia hiyo nafasi sana, alikuwa ananitaka nifanye vitu Vitu ambavyo mimi mwenyewe sikupenda kuvifanya. Baada ya yote yale ambayo niliyafanya, akawa ameniacha. Aliponiacha nikakutana na Bisola. Nilikuwa na huzuni sana kipindi hicho, nilikuwa single pia. Tiger akasema inawezekana Hadza alizaliwa kwa ajili yake, maana alipokutana naye tu siku ile ugonjwa wa kukosa usingizi ukaanza kupona kabisa. Hadza hakuamini hiki. Tiger akasema mfanano wa tatu na kila kitu una maana yake hii. Ipi hiyo? Wewe ndo maelekezo ya daktari kwangu, lazima nikutumie mara mbili kwa siku. Huku nyumbani wana wasiwasi sana, bibi apokee simu ya mtu yoyote yule. Mara mama akamwona anarudi, haelewi nini kimetokea hapa, kinaendelea nini hapa? Nilipaswa kukuuliza wewe hilo swali. Wewe ni baba wa aina gani? Unamruhusu mwanaume mjinga kumpiga mwanao kila mara eti kwa sababu ya pesa tu? Sikiliza, haya ni mambo ya kifamilia, hayakuhusu sawa? Leo nimegundua mwanaume unayetaka muoe mwanao anampiga kila mara. Unajua nilichokifanya? Nimeenda kwake nikampiga kipigo cha maisha yake, kitu ambacho ulipaswa kukifanya wewe zamani. Mzaka waka kishenzian, kisha akawa amesepa. Mwana akampa kumbato bibi hapa na nini. Mama alikuwa anashuhudia tu upendo wa kipekee hapa. Mzaka aja na hasira kinoma kwa Bisola. Bisola akamwambia avunje mkataba na Tiger. Kwa nini umempiga mwanangu? Mzee hataki mazoea na mwanae kabisa. Bisola akasema alikosea tu, hawezi kumpiga tena mwanae, lakini akampa milioni 500 ili avunje mkataba na Tiger. Mzee akisikia hela tu kichwa kinawaka moto, anasahau kabisa kila kitu, akawa amekubali kuvunja huo mkataba mbele ya hela tena. KD akaleta taarifa kuwa wamevunja mkataba na shindano ni wiki ijayo tu. Tiger akataka aitwe mwanasheria. KD akasema wanaweza kuchukua zaidi ya mwaka ili waipate hiyo haki, itakuwa haina maana tena. Tiger akasema atapambana bila udhamini wao, maana amefanya hivyo miaka mingi tu. Huku Bisola na mzee wamewaita viongozi wa bodi ya ngumi ili wamshtaki Tiger. Bisola akasema amepigwa kwa sababu ya mchumba wake. Mzee akasema mwanangu amechumbiwa na Bisola, lakini Tiger amekuwa akimtongoza licha kuwa amekataliwa. Nataka hiyo bodi ya ngumi imchukulie hatua. Ni makosa kwa bondia kumpiga mtu ambaye sio bondia, amevunja sheria, anapaswa kulipia hilo. Hadza akaja nyumbani kwa Tiger analalamika kuwa Bisola na baba yake wamedanganya mbele ya media na watu wameamini. Hadza akataka tengeneze video aiposti akieleza ukweli wa mambo ulivyo, lakini Tiger akamkatalia. Bodi inachunguza, hii inaweza kuathiri ndoto zako. Najua nilimpiga kwa sababu alikupiga, nitafanya tena na tena na tena, na hisi bodi itaelewa tu. Sasa viongozi wa bodi wakaja kumhoji Tiger, akasema alikuwa anamlinda Hadza. Mwanamke unayemtongoza? Hapana, sisi ni marafiki tu. Kama ningekuwa namtongoza, kwa nini singekamatwa na polisi? Ule ni unyanyasaji. Siwezi kuangalia mtu ananyanyaswa na mwingine na mimi nipo. Professional boxer hatakiwi kupigana. Umevunja hiyo sheria. Wajumbe wakaamua kuwa Tiger hatacheza tena pambano la Man of the Year. He, hili pambano lilisubiri kwa muda mrefu sana, watu washamaliza ise. Hatafanya nini hapa? Leo Hadza akataka kwenda kumuona Tiger, lakini mzee wake akamkatalia. Hadza akalazimisha kwenda ise, akawa amesepa. Sasa Hadza akamwambia Tiger kuwa wanapaswa wapambane pamoja kwenye hili, lakini mchizi anaona ndoto zake zimezima ghafla tu. Hadza akasema atapambana ili mchizi afanikishe ndoto zake. Wakiwa hapa, akaja mwanamke mmoja anafoka kishenzian, anasema yeye ni mke wa Tiger, amemtelekeza kijijini na mtoto mmoja, akawa amekuja Lagos kuoa mwanamke mwingine ambaye anavaa nguo fupi. He, huyu mwanamke analazimisha kabisa Tiger ni mume wake na ana mtoto naye mmoja ise. Kwa hiyo una mke na mtoto, naweza kuelezea kwenye maelezo yako umwambie ulivyokuwa unanipiga. Hadza aliposikia mwana alikuwa anampiga tu mke wake, hakutaka kuelewa kitu. Pisi akaonyesha na picha zao za ndoa. Mwana atachomekea wapi hapa? Hadza akawa amesepa. Hadza alilia kishenzi, yani kwa nini hajaambiwa ukweli? Sasa hivi kila mtu anamuita mvunjaji wa familia za watu. Nilijua tu na nilikuonya ukusikia. Umempoteza mwanaume mzuri kwa sababu ya kosa moja tu. Mama akawa anamfariji mwanaye tu hapa. Mzee akaahidi atamshughulikia Tiger kwa namna yote ile. Sasa watafanya nini hapa? Mchizi hawezi tena kushiriki kwenye lile shindano. Sasa Tiger na yule mwanamke walifungaga ndoa ya kimila, kisha wakaachana na wakarudisha mahali. Sasa siku ya kurudisha mahali hawakupiga picha na mchizi hana picha ise. Kwa hiyo hakuna ushahidi wowote kwenye hili. Yule mtoto ambaye Pisi alisema ni wa mchizi sio wa mchizi ise, na ndiyo sababu ya kuachana na yule mwanamke. Sasa kwa nini amekuja kipindi hiki? Itakuwa ni mpango wa mzee na Bisola ise. Bisola akaja kuomba msamaha kwa Hadiza hapa, akasema anajifunza namna ya kudhibiti hasira zake na atakuwa mtu mzuri sana sasa hivi. Bisola akasema hajali kuhusu maneno aliyoyasema siku ile, maana kila mahusiano lazima apitie changamoto. Usimwache mwanaume unayemjua kwa sababu ya mwanaume usiyemjua. Shetani unayemjua ni bora kuliko malaika usiyemjua. Bisola akapiga hadi goti kuomba msamaha ise, anampenda kishenzi Hadiza. Usiku Hadiza akawa analia tu, maneno ya Bisola yanazidi kumchanganya zaidi, huku Tiger anampigia simu Hadiza lakini hapokei simu, inamuumiza kishenzi mchizi ise.
Mapenzi yanatesa sana nyie, yasikieni tu. Kama kila mtu mateso anayopitia kwenye mapenzi yake angekuwa anawekwa kwenye TV, wewe ungejiona afadhali, maana kuna watu wanateseka sana kwenye mapenzi. Penzi la Bisola na Hadiza kwa sasa limeimarika. Mchizi amekuwa romantic kishenzi aisee, anafanya vitu ambavyo zamani alikuwa hafanyi. Tiger akiwa mazoezini akakutana na Hadiza hapa, kila akitaka kuongea naye bibi hataki hata kumsikiliza mchizi. Mchizi akawa analazimisha sana hapa, kila akijaribu Hadiza anaongeza mbio. Mitoko ya Hadiza na Bisola ikawa mingi mno. Mchizi kabadilika kweli kweli hapa. Muda wote Tiger alikuwa anawaona tu, kila kitu wanachokifanya mchizi anaona. Alikuwa anaumia kishenzi yani. Leo Kedia akaleta taarifa kuwa mchizi ameruhusiwa kucheza pambano. Tiger hakuamini hizi taarifa. Imewezekanaje hii? Huyu bibi anaitwa Pisi, ndo alikuwa mke wa Tiger. Kwa hiyo ikabidi arekodi video ya kusema ukweli sasa. Muda huo Hazda na mamake walikuwepo pembeni hapa. Akasema waliachana muda sana na mchizi, kwa hiyo alidanganya kuwa hawajaachana. Kuhusu mtoto sio wa Tiger, alipewa tu pesa ili aseme uongo, hakujua kama atasababisha matatizo makubwa hivi. Huku meneja na Tiger walikuwa wanasikiliza kila kitu. Bibi akasema Tiger ni mtu mzuri sana, sio mtu mbaya. Tiger akashangaa kishenzi yani, bodi imemruhusu acheze pambano, halafu Pisi amesema ukweli. Kwa nini kila kitu kinaenda vizuri hivi? Akahisi kuna kitu kiko nyuma ya hiki. Mara kaja Hadza, ikabidi meneja awapishe kwanza waongee. Na hisi uliona ile video, una mkono wako hapo. Mama aligundua kuwa baba na Bisola walikuwa wanakufuatilia, wakamtafuta Pisi kisha akamlipa ili aseme uongo. Samahani sikukuambia kuwa nimeoa, inaumiza sana. Samahani, bodi imekufungulia, ni vyema. Umehusika pia? Ndiyo. Kivipi? Hadza akasema amekubali kuolewa na Bisola kwa sharti moja tu, hawaombe bodi wamfungulie Tiger na waambie ukweli wa kilichotokea na aseme hataki tena kuendelea na hiyo kesi. Mchizi akakubali kwa sharti moja tu kuwa wafunge ndoa wikendi ijayo. Hiyo siku ndo siku ya pambano la mchizi, na mchizi anataka afunge ndoa. Noma sana hii. Tiger hakuamini kabisa kama Hadza anajitoa mhanga hivi, lakini Hadza anaona ni sahihi kwake kufanya hivi, maana yeye ndo kamuingiza mchizi kwenye hili tatizo. Hadza anaenda kuolewa na Bisola, lakini anataka Tiger ashinde hili pambano, kisha kamwaga mchizi. Mapenzi yasikie tu aisee, yanaumiza kishenzi yani. Niulizeni mimi au basi msiniulize. Sasa leo ndo siku ya pambano. Tiger kaendelea mazoezi mepesi hapa na nini, huku Bisola anaenda kufunga ndoa na Hadiza. Basi ngoma nyingi mno zikapigwa hapa nje. Mzee naye akatoka kwenda kuwapokea wageni. Basi ni shangwe tu hapa nyumbani mtu wangu. Mzee alikuwa anashangilia mambo mawili, kapata mkwe na pesa imekaribia, anashangilia vitu viwili kwa wakati mmoja hapa. Pambano la Tiger la man of the match linaenda kupigwa hapa, siku ambayo Hadza pia ndo anaolewa na Bisola. He, noma sana mtu wangu. Tiger anapigana na bingwa mtetezi wa huu mkanda, kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana hapa. Watu wengi sana walijitokeza kwenda kulitazama hili pambano. Upande wa pili kwa Hadza ndo anatolewa ndani kwa ajili ya ndoa. Mchizi yuko tayari kuchukua jiko lake hapa na nini. Hadza ana wasiwasi kishenzi, anakumbuka namna ambavyo alishushwa kwenye gari, anahisi kabisa mchizi hawezi kubadilika, maana akafanya matukio mengi mno, namna alivyopigwa. Mwisho bibie akakataa kuolewa na mwana. Watu hawaamini kabisa hapa. Mchizi si akamkaba kwa nguvu, lazima ndoa ifanyike hapa, lakini bibie hataki kuolewa na Bisola, akamwasha kofi. Hakuna aliyeamini hapa, lazima ndoa ifanyike tu. Hadza naye hakuwa mnyonge, akampiga panchi moja hiyo hadi akachanganyikiwa. Sio mzembe kabisa, si mmeona eh? Ndoa imeisha, hataki kuolewa. Bibi akawa amesepa. Mama yuko upande wa mwanaye tu, kila mtu aelewi hapa. Mchizi akamwambia mzee mkataba wake ameuvunja, kwa hiyo kuanzia leo hawana mkataba tena. Upande wa pili kumechi ndo kwanza inaanza, iko raundi ya kwanza, zilipigwa ngumi nyingi kinoma hapa. Tiger alichezeshewa za kutosha tu naambiwa. Hadza ndo anawahi ulingoni kutazama pambano, akafika mahali gari yake kazima, akaamsha kwa miguu naambiwa, alikimbia huyo, anawahi kwenda kumpa kampani mchizi. Huku Tiger anapokea kichapo cha mbwa mwizi unaambiwa, alipigika vibaya mno, kila mtu akaona pambano limeisha hapa. Wakati huo Hadza ndo anaingia ukumbini aisee, mchizi akaanza kuhesabiwa hapa, akishindwa kuamka ngome imeisha, kashindwa pambano. Mchizi aliposikia I love you ya Hadza tu akapata nguvu ya kusimama kuendelea na kazi aisee. Mapenzi yana nguvu nyie, acha tu. Tiger alimpiga ngumi nyingi kishenzi bingwa mtetezi. Raundi ikawa imekamilika. Raundi ya nne ikaanza. Tiger aliingia na nguvu ya ajabu mno, alipiga ngumi nyingi hapa, alipiga ngumi za kila aina, akampiga moja hadi chini unaambiwa. Refa akahesabu hadi 10, mwana akashindwa kusimama. Tiger akashinda kwa KO. Ilikuwa ni top match of the year, mechi ya kwanza kubwa kwa maisha yake na ameshinda isee. Mchizi akapewa mkanda wake hapa, yeye ndo man of the year, ndo mshindi wa huu mkanda isee. Noma sana mtu wangu. Hadza akaja kumpongeza mchizi kwa ushindi alioupata na nini, ilikuwa historia ya kipekee sana hapa.
Tiger alikuwa na mashabiki wengi kishenzi uwanjani, si mnaona eh? Basi makumbato akawa mengi mno hapa mtu wangu na nini vitu ka hizo yani. Nikwambie tu kwamba kama mtu unampenda basi siku zote utasimama naye kwenye kila kitu. Tiger na Hadza walitengeneza familia yenye furaha kubwa mno. Kwa sasa Hadza ameshapata ujauzito wa mchizi aisee. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Man of the Year. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.